Leo hii si kiongozi, si mfanyabiashara analala kwenye nyumba ambayo imejengwa na fundi. Lakini fundi Tanzania, fundi katika nchi yetu ni mtu ambaye kasahaulika, kujisahau. Sasa baada ya kusubiri kukumbukwa, sisi kama mafundi tumeamua kusimama wenyewe, kuungana wenyewe, kuanzisha organization yetu ambayo itatuunganisha na kuwa chombo kimoja kwa pamoja kwa ajili ya maslahi ya mafundi nchi nzima. Lengo leo mwenyekiti, leo fundi akiumia kule polini akiwa ipo site ama amefanya kazi yake kazurumiwa, alikuwa hana mwenyekiti wa kata, hana katibu wa kata, mwenyekiti wa mkoa wala wa wilaya wala wa taifa kumsemea. Kwa sisi kama chama tulikaa chini na tukasema hapana, hatuwezi kuwa nyuma. Mafundi sasa ni wakati wetu sahihi kabisa kuungana, kusimama pamoja, kuwa na nguvu ya pamoja, kuhakikisha sisi maisha ya mafundi yanakuwa bora kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi, wadau wa fedha, elimu za fedha. Mafundi tunapata fedha sana nyingi nyingi sana. Lakini leo hii fundi anajenga mradi wa milioni 100, fundi hata gari ya shilingi milioni 8 hana. Lakini anajenga mradi mkubwa, nyumba kubwa kama hii zaidi ya bilioni 1, lakini bajeti fundi akimaliza tu kazi baada ya wiki mbili mfuate, hata benki akopesheki. Lakini ukiambia yeye ndo kajenga Mlimani City, mradi ajenga yeye, yeye ndo ajenga Ikulu pale, anapaka rangi pale Ikulu. Lakini kuna haya makampuni katikati wakubwa hatugombani nao, lakini tunatamani pia thamani ya fundi iwepo katika nchi yetu. Leo tumeona Kariakoo pale imetokea shida, jengo limeanguka. Lakini mafundi kwa sababu hawaheshimiki, anaweza kusema fundi labda alishauri kabisa pale Kariakoo, bana fungeni kwanza ile jengo ili tufanye ukarabati. Lakini kwa sababu bwana wewe fanya tu, na kwa sababu ana njaa, anaweza akanyimwa kazi. Kwa bidi fundi afanye tu bila utaratibu wowote. Kwa kupitia Chama cha Mafundi Tanzania tumeweka malengo, tumeweka mikakati. Ombi letu tu kwenu, wadau wa serikali tuunge mkono, lakini pia wadau wa sekta binafsi mtuunge mkono. Muone sasa sehemu hii iwe kimbilio kwa ajili ya kuhakikisha mafundi ambao wapo certified, mafundi ambao wapo katika vigezo ama katika chama wawe ni sehemu sahihi ya kuwachukua, kwa sababu tutakuwa na uangalizi wa maana. Fundi akikimbia akiwa ndani ya chama, najua mteja wetu atakuja ndani ya chama, bana fundi wenu huu mwenye kitambulisho hichi, namba hichi na hichi hichi, amefanya 1 2 3. Kwa hiyo itasaidia sana sana kuweka trust, lakini pia upande wa mikataba wa mafundi itakuwa nzuri sana hata kuweza kukopesheka, kwa sababu fundi akiwa anatambulika, ana address, ni yupo chini ya chama, wenzetu bodaboda wanakopeshwa. Leo ukienda bungeni wanataja bodaboda, mama lishe, machinga, lakini huwezi kumsikia fundi. Lakini fundi ni mtu pekee ambaye anajenga, si semeji, ambaye mtu akilala analala sehemu nzuri, mtu akiendesha gari ili afike salama kutoka hapa mpaka Moshi sijui wapi, lazima fundi awe mtu mzuri. Lakini mtu anaweza kufanya service ya gari na fundi akaiba vipuri, na kwa sababu fundi humfahamu na hana sehemu ambayo anaripoti wala kutambulika kirasmi katika mfumo, inakuwa ngumu sana kuweza kumchukulia aidha hatua ama kuweza kuwa na umakini na kazi, kwa sababu anajua hashtakiwi, hana mtu anayemuongoza, hana mtu anayemuonya, wala mtu anayempa elimu ya ufundi, ni mipaka ya ufundi, heshima ya ufundi. Kwa hicho ni kitu pekee ambacho Chama cha Mafundi moja kati ya malengo yake makubwa. Lakini tunapoenda kufungua mwaka 2025, sisi kama chama tumesema kuna ajira 860 ambazo tunazitangaza. Ajira hizi sio kama ni kitu kipya, kipo. Zile kata 510 ambazo zipo zina viongozi, zina mwenyekiti, zina katibu wa kata. Lakini sisi sasa kama chama, kwa mipango yetu ya ndani ya chama na wanachama wetu ambao tulionao na wale ambao wataenda kuingia kwenye chama tena upya baada ya kusikia matangazo haya, yule katibu wa kata atakuwa sasa ni mwajiriwa rasmi wa Chama cha Mafundi Tanzania, yule katibu wa kata kwenye kata yake ile husika. Kwa hiyo utakuwa na viongozi wale 15, lakini katibu wa kata atakuwa ni sehemu ya ajira, ili sasa kuhakikisha yeye ndo anasimama kama CMT kwenye kata yake husika. Atakuwa na majukumu makubwa yapo ya HR, timu ya HR ipo ambayo tayari ishashughulikia. Baada ya kutangaza tu hapa na waandishi wa habari, ama tutatoa miongozo namna gani ya kuweza kuomba zile kazi na unapitia wapi. Kwa hiyo atafanya kazi kubwa mbili zifuatazo. Kwanza, kuhakikisha anakuwa ni kiungo cha mafundi katika kata yake husika, analinda maslahi na mikataba ya mafundi katika kata yake husika. Lakini pili, yeye ndo atakuwa msajili wa chama au msajili wa mafundi katika mfumo wetu wa kidigitali wa mafundi ambao tumeutambulisha ama tumeutaja hapa. Kutakuwa na mfumo ambao unamtambulisha fundi kidigitali. Leo hii mteja hata kama yupo zake Marekani anataka kujenga Singida kule, anahitaji fundi wa aina fulani fulani na fulani. Anachokifanya, anaingia kwenye CMT fundi app, anaangalia mafundi wote wa Singida, wilaya yake na kata iliyopo pale, anahitaji fundi wa aina gani. Basi anamselect fundi anayemtaka, anawasiliana na chama sehemu husika, ama yeye moja kwa moja pale alipo. Kwa hiyo ina faida kwa pande mbili, ina faida kwa fundi, lakini ina faida pia kwa umma kwa ujumla.
Kwa hiyo kwamba fundi sasa anakuwa ni sehemu ya mtu special ama mtu maalum kabisa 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 ambaye si ya ubabaishaji, yupo katika mfumo, anapatikana na namba yake ya kitambulisho na ana kitambulisho. Tayari tuna wanachama 12,000. Kwa hiyo tunachosema sio kitu kama tunaenda kuanza tuna idea, hapana. Tayari tumeanza, tupo.
Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mafundi Tanzania, lakini hapa nilipo mimi ni fundi bomba. Kwa hiyo najua nini ninachokisema, madhila gani tunakutana nayo. Mafundi wengi sasa hivi imekuwa ndio kichaka hicho, tunataka hicho kichaka kiondolewe. Yaani fundi asimame fundi kweli kweli, sio kichaka cha kusema kila mtu anakuwa ni sehemu ya kujificha. Hiyo hatutaki. Tunataka ufundi uheshimike.
Chama kina ofisi na viongozi mikoa 24 Tanzania. Kina wilaya 102, kina kata 510. Viongozi wote wapo hapo na wanaendelea na majukumu ya chama katika mikoa yao husika. Vile vile leo tunazindua mfumo ambao utatumika kusajili mafundi wote Tanzania bara, ikibidi tutafika mpaka visiwani, kwa sababu lengo kuu ni kuiendesha Chama cha Mafundi Tanzania nzima. Uzinduzi huu wa mfumo wa Chama cha Mafundi Tanzania ni wa kidijitali utakaowawezesha mafundi nchini kujulikana kitaifa na kimataifa. Mfumo huu utakuwa chombo husika cha kuhakikisha mafundi wote Tanzania kisheria, wanapata haki zao na wanakuwa na sauti moja katika sekta ya ufundi.
8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.